Karibuni sana hapa Air Tanzania, na wote mmeshuhudia tendo la kusaini mkataba wa ununuzi wa ndege kama ambavyo alikuwa ametangaza Mheshimiwa Rais kwamba tunanunua ndege zingine tatu, na kwa leo tulikuwa tuna saini kwa ndege mbili za Airbus A220-300, mbili kutoka kampuni ya Airbus. Mbele yenu muona kwamba wametia saini mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali na makamu rais wa Airbus kwa ukanda wa Afrika na Asia ambao wamemaliza hiyo kazi sasa hivi, na kama ilivyoelezwa tayari hayo makubaliano ya kununua ndege yamewekewa uzito wa kisheria na kupewa sasa haki ya sisi kufuatilia utengenezaji wa ndege na wao kuwa na haki ya kupata linalotakiwa kufuatana na ununuzi wa hilo ndege. Kwa hiyo kwa kifupi tu hilo ndio limefanyika, na ni ndege za Airbus kama tulizonazo hapa, lakini zitakuwa na muonekano tofauti kwa ndani. Zitakuwa na muonekano tofauti kwa ndani kwa sababu tumeamua ziwe na TV au na screen, sio TV, na screen kama zilivyo ndege za Airbus. Baada ya kutumia hizi mbili tulizonazo, tumefikiri kwamba tuziongezee aina fulani ya mvuto wa kibiashara na kumpa burudani zaidi msafiri wetu. Kwa hiyo mojawapo ya mabadiliko ambayo tumeyaweka au ya features mpya ambazo tumeweka ni hilo. Lakini ni ndege ambazo zitakuwa bado zina uwezo wa kubeba abiria, ujazo wa abiria kama ambazo zipo kwa sasa hivi. Basi kwa hayo nafikiri niwakaribishe pia wenzangu. Tutaanza na mtendaji mkuu wa wakala wa ndege za serikali na baadaye tutamkaribisha Bwana Hadi ambaye ni makamu wa rais wa Airbus kwa ukanda wa Afrika na Asia. Karibu mtendaji mkuu, kifupi. Biashara ni mpango kama ulivyosema kwamba mpango ni nini. Kwa hiyo lazima tuwe na mpango, sio tu kwa biashara lakini kama nchi pia. Swala la ndege kidogo unaona ni gharama kubwa tulotumia kupata hizo ndege. Kwa hiyo kwa kweli lazima tujiridhishe hayo machafuko yameisha, na baada ya kuchafuka ya kuisha basi hayo mengine yanayohusiana na hayo machafuko hayapo pia. Kwa hiyo tupe muda, tuna vyombo vyetu, tuna biashara, tuna uwakilishi wetu huko Afrika Kusini. Hali itakapokuwa kwamba wametuambia sasa ni vizuri mnaweza mkaanza, basi tutatangaza. Kwa hiyo kwa kweli lazima tuwe na mpango na uhakika kwamba biashara yetu itafanyika na vyombo vyetu na wasafiri watakwenda bila matatizo yoyote.
Alivyoeleza mtendaji mkuu wa ATCL, ila tu niseme kwamba tunajenga historia, na ujenzi huu wa historia hauwezi kwenda bila kushusha shukrani zetu kwa mheshimiwa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Kimsingi yote haya yanafanyika, sisi ni watekelezaji tu, lakini yeye ndiye dira kuu. Kwa kuyasema hayo machache, naona niishie hapo, ila nasema tu kwamba tutaendelea kufanya yote yaliyo ndani ya uwezo wetu kusapoti jitihada zake. Asanteni.
Today we have a great event, and Airbus is honored to be present here to confirm a purchase agreement with Air Tanzania for two additional Airbus 220. We are very proud that Air Tanzania, that have operated this aircraft for a couple of years, trust Airbus for the quality of this aircraft and the efficiency of this product to increase their order for this type of aircraft. Airbus today, we are the number one in aviation worldwide. We deliver more than 2 aircraft and a half per day. So it's a very big industry. We are widely present in Africa, in over 30 countries. So almost in every country that have an airline, they are flying an Airbus aircraft.
Our product is recognized worldwide for its efficiency, and this has been witnessed by Air Tanzania in terms of fuel consumption, in terms of maintenance, and as well in terms of reliability and comfort for passengers. We are very glad as well to see that the decision to restructure Air Tanzania and to make Air Tanzania becoming a major player in the economy of Tanzania, all this is fully supported by the government. I was very glad yesterday when I landed in Dar es Salaam to see the new airport. This is definitely an excellent plan for the country to develop the aviation sector. The aviation sector for all countries, unfortunately not yet well understood in Africa, is a major tool for the development of the country economy. Especially a country like Tanzania, it's a very wide country with huge potential for tourism and for services and for business. And you need a tool for this. And the airline is just simply a tool to develop the economy of the country. The figures that is used by Airbus and the IATA for every employment created at the airline, this creates 6 more employments in the country. So you can see how the airline can help the economy of Tanzania to develop further and to make it easy for people, tourism and business people to come to Tanzania and do more business in Tanzania. Our partnership with Air Tanzania has just started, and we'll be working hand in hand with Air Tanzania and the government to make sure that the airline is successful in the future. And we are confident that this will happen, and all this will be to the benefit of Tanzania economy and Tanzanian people. Thank you very much.